Yes bana, tukutokea hapa Azam TV Tabata, nimekutana na ISARITO brother, mambo vipi?
Poa brother, vipi?
Kwanza hongera kwa kuwa producer mpya in town.
Shukrani sana. Sifa zote kwa Mungu, si unaelewa?
Kabisa.
Mungu ndio kila kitu.
Nini ambacho ulikitazama na ukaona kabisa sasa hivi nataka niende nyuma ya kamera baada ya kuonekana, baada ya kufanya vitu na mimi niandae kitu changu?
Unajua wengi sana walikuwa wanaogopa katika upande wa kazi zetu za action, unaona eh. Alafu mara nyingi nimejaribu sana kuwapia kwenye kazi za watu za action, lakini naona kuna vitu watu wanaogopa kuthubutu. Lakini nikasema kwa nini tusifanye? Kwa nini watu wanaogopa kama sisi tupo na ndo kizazi kipya na ndo tunaokuja? Na sisi ndo watu pekee ambao tunaweza tukatetea nafasi ambayo kaka zetu walituachia, unajua. Kwa hiyo nikasema mimi kama watu wengi sana wamezama kwenye drama, basi wacha mimi nigeukie upande wa pili kwenye mambo ya action. Na watu wengi sana katikati nimekuwa nikiwapa kazi za action kwenye upande wa filamu tu, lakini nikasema watu wanatakiwa waenjoy katika urefu, katika ile unajua Azam TV ukija ukaangalia ni sehemu ambayo hata ile daraja la chini kabisa wanapata nafasi ya watu kuangalia kazi, unaelewa. Na nikasema huku huku ndo sehemu ya kutupia vigongo vigumu ambavyo watu wengi sana na wish vingekuwepo. Na mimi nikasema hapana, nikakaa na director wangu Rama, nikasema oya, series yetu ya safari hii inayofuata kama Mungu akitupa kibali, basi tuipeleke Azam TV waweze kuona, japokuwa itakuwa ni action. Yeah.
Kuna ma director wakubwa kina JB, kuna wengine wameamua kuingia huku. Umejipangaje huku kwenye hili game? Umejiandaje pia?
Mimi kwenye maisha yangu nilichojifunza ni kufanya kwa sehemu yangu. Unajua mimi na respect sana kwa sababu kupitia wao kaka zetu sisi ndio walitupa nguvu ya kuweza kufika hapa, kwa sababu wao kupambana na kuweza kuingia sehemu tofauti tofauti ndo sisi pia wametupa fursa ya kuweza kuona kumbe inawezekana, kumbe inaweza tukapeleka na sisi kazi zetu zikapita. Kwa mimi niseme pia tunawashukuru sana kwa sababu hawakukata tamaa. Unajua wenyewe wangekata tamaa na sisi tungesema haiwezekani. Kwa wao kupambana kwao kuweza kutufikisha hapa ndipo ambao sisi imetupa nguvu. Kwa mimi sidhani kama wao ni maadui zangu, hapana. Ila mimi naamini sisi na wao tukiungana tukawa kitu kimoja, ili soko letu tunaweza tukalifikisha mbali. Imagine siku moja unakuta kazi ya action afu adui ni JB. Umefikiria kitu kama hicho?
Bado kabisa.
Sasa imagine hiyo kazi itakuwaje, umeelewa? Kwa mimi nafikiri muunganiko wetu kwenye kazi unatakiwa uwe hivyo. Leo hii nimeandaa Bunju, najua kaka zangu wataiangalia, watanipa maoni yao. Kwa kesho na kesho kutwa naweza tukaungana tukafanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikasumbua dunia. Yeah.
Ni nguvu za tuzo ambazo tunazo mikononi ndo inatusukuma kuyafanya haya makubwa ambayo tunayafanya hivi sasa, ama kuna watu ambao walikushauri kwa namna moja ama nyingine?
Tuzo kwetu zina mchango mkubwa. Unajua tuzo zinatupa chachu ya kuendelea kupigana. Kwa hiyo nashangaa safari yangu mimi kuweza kufika hapa, tuzo pia ina mchango mkubwa kwa sababu naona oh, kumbe jamii yangu inaona, kumbe kuna watu nyuma wanatuona. Kwa hiyo hata safari yangu kufika hapa tuzo pia ina nguvu kubwa. Japokuwa kuna watu nyuma yangu wengi sana ambao wao walikuwa daraja mimi kufika hapa, wengi sana. Na ninawashukuru, wanaelewa yani. Unajua kuna watu hawapendi kuwa front, lakini wao wanapenda tu wakikuona una kitu na una nguvu na una thubutu, basi wao kukupa push ni kitu rahisi. Hata hii Bunju unaiona, mbali na sinema zetu, mbali na timu ambayo nilikuwa nayo katika utendaji na ufanyaji, lakini nyuma bado kuna watu ambao wameweza kunisaidia nimefika hapa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa baadhi ya madirector huwaga wakianzisha kitu kama hiki, ikiwa ndo tamthilia yake ya kwanza kuiandaa, huwa anaamini kwamba kuwachukua mastaa wakubwa ndo kuweza kufanikiwa, lakini kwako imekuwa ni tofauti kidogo. Naona watu wachanga na umeinua vipaji vingine na umepeleka tamthilia nyumbani Mbeya. Siri ya mafanikio ni nini na kujiamini huku kunatokana na nini, ISARITO?
Ni Mungu tu ndugu yangu.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu, yani hakuna cha sifa, hakuna labda mimi ni mkali sana kuliko wengine, wala unaweza ukaweka mastaa wengi na kazi isiende, unajua unaweza ukajaza lakini kazi isiende. Lakini kikubwa mimi niliangalia nyuma kuna watu ambao wapo kama mimi au walikuwa kama mimi wanatamani kupata nafasi. Kwa mimi niliposema nimepata hii nafasi ya kuandaa series, kwa nini nijaze watu ambao tayari washapata nafasi? Unajua japokuwa kibiashara watu wenye majina na nini ni rahisi kupush kazi yako, lakini mimi nikasema hapana, hii kazi Mungu amenipa mimi niweze kwenda na ndugu zangu ambao wanajitafuta na wanatamani kupata nafasi. Kwa hata ukija ukaona hii kazi ikija kaenda, sio kwa sababu labda sisi ndio tumeigiza, ila ni Mungu tu na nguvu ya watu ambao wanajaribu kupata nafasi.
Ni changamoto nyingi sana umekutana nazo katika uandaaji wa kazi ya Bunju mpaka imeweza kukamilika. Baadhi ya watu huwaga wakikutana na matatizo katika vitu vyao huwaga wanaamini imani za kishirikina. Kwako haikuja kwenye akili ya kibinadamu tu ile da bana, huenda kama kuna mtu hapa mkono wake unahusika, ile kibinadamu tu, tuzungumze ukweli.
Kusema ukweli hapana, kwa sababu kama nilivyokuambia Mimi sielewi kwa nini tulipeleka kazi Mbeya, japokuwa ndivyo ninavyokuambia, nilikuwa naamini kuna watu ambao wanataka nafasi. Lakini kwa nini moyo wangu ulikuwa na msukumo mkubwa kuipeleka kazi Mbeya, umeelewa? Kwa mimi naamini ni Mungu alitaka niipeleke kazi Mbeya. Lakini Mungu anavyokupa nafasi pia lazima akupe mitihani ili uweze kuheshimu siku nyingine akikupa nafasi, unajua. Kwa hiyo mitihani yote ambayo ilitokea, mimi sikukimbilia kama kuna mambo ya ushirikina, lakini niliamini kwamba Mungu ananionyesha kwamba naweza nikakupa na nikakupa mitihani. Kazi ni kwako. Je, utaendelea kuniamini, utasimama na kuvumilia hiyo mitihani au utakimbia ukaacha, ukaamini kwamba mimi sipo, unajua. Kwa hiyo mitihani ilikuwa mingi kama ninavyokuambia, mzee wetu huyo kuumwa, mvua. Sometimes katikati ya kazi kuna wanangu ambao niliwaamini sana ambao tulianza kustruggle toka nyuma, walinikimbia katikati ya kazi, unajua, wali give up, unajua. Unajua kuna wana wapo tu ambao yani unaweza ukaanza nao katikati wakachomoka, yani nataka kuonyesha kwamba oa bora sisi wewe uende, unajua. Ipo hiyo ilinitoa kwenye mchezo, iliniuma. Kwa nini watu hawaoni?
Na ni mastaa wakubwa au ni watoto wa kawaida?
Na ni watu wa kawaida, nakwambia nilianza nao, unajua nakwambia nilianza nao. Alafu unaona mbona ndo tumepata sana nafasi ambayo tulikuwa tunaigombania, tunaililia. Wewe kwa nini unaanza kuzingua katikati ya kazi? Lakini yote ni Mungu tu anataka kunionyesha kwamba si kila unaanza naye lazima umalize naye, na sio kwamba kila ambaye anatoka katikati ya kazi uwe na ugomvi naye. Haitakiwi kwenye safari, yani huyo tu akuwepo kwenye safari yangu. Kwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini mimi naamini safari yote niliyoianzisha ni Mungu.
Tarajie nini baada ya Bunji?
Baada ya Bunju watarajie kigongo kingine. Unajua mimi ni mawe juu ya mawe, ila ni mimi wakiona nimeandaa jambo langu ni action. Mimi natamani tu Tanzania watu waamini kwamba action inawezekana na tupo watu tunaweza kufanya. Yaani waangalie kazi za nje za action, lakini hapa hapa pia Bongo tunaweza tukaandaa kazi za action kubwa tunazikafanya vizuri. Na huu mfano unaenda kuonekana kwenye Bunji. Bunji yani kwenye upande wa action sisi tumesema tunaleta series action, watu wataona action. Yeah.
Unairudisha ile ya kina J Plus na kina Seba.
Wale si walituanzishia mwanga, sisi hatuirudishi ile. Sisi tunaendeleza zaidi ya ile. Yaani haturudi nyuma bro, unaelewa?
Sisi tunasonga.
Sisi tunasonga na tuseme tunafanya walichofanya wao, hapana. Sisi tunaenda kufanya zaidi ya walichofanya wao kwa sababu wao walituonyesha mwanga. Unajua ukija ukaangalia kazi kama Misukosuko na hizo zingine zilifanya vizuri na zilipendwa. Imagine kwa kipindi kile. Je, sisi vijana ambao bado damu inachemka, ambao tumepewa teknolojia na vitu vingi, unafikiri itakuwaje? Hiyo yote watu wanaenda kupata majibu kwenye Bunji. Yeah.
Bwana, nishukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Respect bro.